Naam, karibu tena mtazamaji.
Naam, ni wasaa wa kuweza kuzungumzia hoja moja ya kimsingi, maanake unaambiwa kati ya vile vitu vya kuzingatia wakati tunatafuta jiko, urembo pia ni kitu mojawapo cha kuzingatia. Lakini je, kina umuhimu gani? Kuna baadhi wanasema kinazingatiwa zaidi kushinda vitu vingine, lakini katika siku ya leo tunabahatika kwamba tupo na watu ambao mwanzo warembo na wameishi kuona mengi. Nazungumzia wawili, namzungumzia BI Msafwari mrembo, Miriam wa Migomba mrembo, mpenzi mtangazaji mrembo, na pia vile vile Benjamin ni mtanashati.
Na Benja.
Kwa hiyo pia yeye anajua ni vitu gani mabinti ambao wanatafuta.
Lakini Rashid, ukisema mrembo unamaanisha nini? Maanake unajua kila mtu ana urembo kivyake.
Huo urembo uliopo, lakini je, una umuhimu gani? Tuzungumze kwamba we mrembo hivi, huo huo uliopo una umuhimu gani?
Lulu, kila mtu ana mrembo, lakini si kila mtu anamuona akiwa mrembo. Lulu, acha kujificha pale. Una urembo wako, lakini wanaume sote hatuuoni. Kuna ule tunaona, wengine hatuoni.
Seme kitu na tuanzie hapo kwa Benjamin. Umekuja na hoja kidogo ya kuchanganya. Tunasema kwamba huna urembo una umuhimu gani? Tayari tuambia kwamba upo lakini wengine hauonekani. Unamaanisha nini?
Kuna watu wanapenda pilao, wengine wanapenda ugali, wengine. Kwa hivyo tuseme urembo ni kama ladha zile tofauti tofauti. Kuna ule sipendezi na banana, nataka chocolate. Mimi nipe cocktail. Hivi. Kwa hivyo hili swali tunauliza hivi. Je, utaweka wapi jinsi mtu anavyokuvutia unapooa? Rashid, shida yangu ni hii na generation ya leo. Tunaanza na maumbile, tunaanza na maumbile ya mtu kabla tuende mambo mengine. Kwa hivyo Rashid, kwangu ni kusema hivi, oa mtu anayekupendeza ati kwamba anakutimiliza ile haja ya kuishi na mtu anayevutia. Hakikisha ile ulipo, lakini lisiwe ndilo peke yake limefanya umuoe. Nyimbo zetu twaimba tukisifu shingo, miguu, macho yako, unavyotabasamu. Nyimbo zote zinasifu nje. Wewe tazama ndani pia. Mnafikiria pamoja? Rashid, ukiniuliza kile cha maana sana kile watu wanafanya mara nyingi, sura yako kama inapendeza, tukiketi dakika mbili nitaizoea. Sasa kutoka hapo tutazungumzia nini? Tulipokuwa shule ya upili, vijana wanakatia ama wanajaribu kutongoza wasichana. Kama hauna kitu kingine ni sura tu atengeza pale na kanywele na nini, nitakwambia ndio mrembo, sekunde ngapi ile ilishaisha. Kisha twende nini? Tazama mtu aliye na akili mnazoweza kufikiria pamoja kwa undani na mnatazama dunia na mitazamo inayofanana.
Naam, labda niulize BI Msafwari, sijui mwanao Geri akikuletea bibi ulikuwa ni kigezo cha urembo pia uliweza kukiangalia?
Naam mami. Aliponiletea naona kama mimi niliangalia tabia mwanzo, niliangalia tabia na nilipoona nimependezewa na tabia zake nikamwambia zimenipendezea. Ni mke wake lakini zilinipendezea, na nakwambia ule ukweli mpaka sasa zinanipendezea. Na watasema labda hao wa sasa kwamba si mke apendezee mamako, lakini mimi ananipendezea. Na kwa kunipendezea kwake kwa sababu ananijali. Ananijali. Maana kuna wale ambao hawajali watu. Lakini hebu tuangalie hili swali kwa kusema kwa kweli tunasema kwamba tunaangalia urembo. Mimi naona cha muhimu sana tuangalie tabia. Lakini hata katika zile tabia kwamba huwezi kubeba mtu yule ambaye unaona kwamba hata hapendezani na wewe, mpaka uangalie na uombe Mungu sana, Mungu akupatie ubavu wako. Lakini huwezi kuchagua tu, yani unachagua tu yule ambaye haeleweki. Lakini nataka kusema hivi, kila shetani ana mbuyu wake.
Mbuyu wake.
Kwa hivyo hata yule kwa macho yako utaona kwamba si mrembo, kuna mwingine halali. Kuna yule ambaye ni sura mbaya kama mimi kwa mfano, labda kuna mwingine mahali halali. Kwa hivyo kila mtu ni mrembo kivyake, maanake yule atakayemuona atajua ule urembo aliuona ni urembo gani aliuona kwa yule mwenzake.
Kwa hiyo hilo lako la BI Msafwari liko wazi, manake tunapata jumbe nyingi kila Jumamosi watu kukuulizia BI Msafwari, BI Msafwari. Kwa hiyo ni vile hatuwezi kuzifikisha, lakini wapo wengi tu ambao wanaulizia kila siku ya
BI Msafwari vipi Rashid?
Wanaona urembo so wanaulizia Bi Msafwari.
Rashid, Bimsafari vipi?
Wanaona urembo so wanaulizia BI Msafwari vipi?
Wanaulizia?
Ana mtu?
Oh, mimi nipo bado, bado ambie bado.
Hiyo itakuwa ni mojawapo.
Bado sijapatikaniwa.
Basi tutaangalia katika maazimio.
Niambie.
Tutaangalia maazimio mwaka ujao inshallah, tuangalie itakuwaje.
Haya basi.
Naam, lakini tuje katika hiyo.
Tukijaliwa mwanangu, tukijaliwa inshallah.
Naam, tuje katika Miriam wa Migomba katika swala ambalo amezungumza. Benjamin amesema kwamba urembo kweli uwepo, lakini tusiupe kipaumbele.
Kuna vitu vya kimsingi tuangalie mtazamo na kila kitu. Bi Msafwari pia ameafiki kwamba tabia sawa, lakini pia muangalie mtu ambaye mnaendana kwa kiasi fulani. Je, wewe Miriam unaweza kutushauri vipi kuhusiana na urembo na mipaka yake ni ipi kwa mwanamume kabla aseme kwamba huyu ndiye?
Ndiyo.
Kwanza tuzungumzie kuna urembo na uzuri, ni vitu viwili tofauti. Urembo ni binti ambaye kama dada pama mama, mimi nimepaka lipstick, nimepaka wanja, nimepaka makeup, hapa niko katika urembo. Lakini nikitoa hivi vitu vyote narejea katika ile sura yangu ambayo mimi ni mzuri ama si mzuri. Kwa maana hiyo sasa tukirudi katika huo urembo ambao Mungu aliotutunukia tukaupamba, inawezekana kwa sababu kuna baadhi ya wanaume, ndio maana wanasema kwamba hapa duniani kila mtu ana wake. Kwanza, inawezekana kuna mwanaume mwingine anampenda mwanamke mwenye macho makubwa, mwingine anampenda mwenye macho madogo, mwingine anampenda mwanamke mfupi, mwingine anampenda mwanamke mwenye miguu minene. Yote ni nini? Ni lile umbile la urembo ambalo Mwenyezi Mungu amemtunukia. Lakini vijana wengi wanachokosea sasa hivi wanapokwenda kutaka kuoa, na vile vile wakiwa kwenye reception, kwenye wapi, anataka aonekane mwanamke wake ana umbo namba 8, mwanamke wake ana miguu mizuri, mwanamke wake ana sura nzuri. Lakini yule mwanamke ambaye sasa, hapo ndo tunapokwenda kupata elimu kubwa kabisa ambayo tunasema kiunaga ubaga. Ni lazima mwanaume aelewe kwamba amemuoa huyu binti kwa sababu ya urembo wake, ule urembo ambao anaweza kumuintroduce kwa mtu yoyote yule, ye kwake ikawa ni fahari. Lakini je, baada ya urembo huo urembo hautoweza kumfikisha popote. Ni lazima ndani ya nyumba baadhi ya watu, baadhi ya wanandoa hao ambao mwanamke ni mrembo, wawe na maridhiano, makubaliano ya muongozo wa maisha ambayo wanaotakikana kwenda nayo. Je, huyu mwanamke atakuwa yuko tayari kwamba ni mrembo, ana muonekano wa urembo. Je, mume wake kafukuzwa kazi, ama mchumba wake inawezekana akafikwa na matatizo, ama la, inawezekana kuna tatizo lolote limetokea. Huyu mwanaume atakula huo urembo, ama huo urembo ndio utakaa kuanza kudiskasi maisha yao na mipangilio ya maisha? Kwa sababu leo hii Rashid, Lulu na mtazamaji, tunawaona kina dada ni warembo, ukimwangalia unasema da, Mungu kajua kushusha, lakini hapa kichwani hamna kitu. Hana uwezo wa kukwambia mume wangu tutunze pesa, hana uwezo wa kukwambia mume wangu sasa hivi maisha tuyaendeshe hivi, hana uwezo huo, kwa sababu Rashid, tumetofautiana wanadamu. Na ndio maana mwanaume anachotakiwa kufanya kwamba asiangalie urembo wa mwanamke, aangalie akili ya mwanamke. Akili hii nina uwezo kutoka naye hapa kwenda naye hapa, kwa sababu sasa hivi Rashid, urembo mbona unauzwa? Leo hii mimi hapa Mariamu nikitaka kwenda hospitali naenda kurekebisha kila kitu changu, lakini kwanza mwanaume aangalie mwanamke hapa, alafu mengine yote yatafuata. Lakini ukisema eti ufuate huu urembo hapa, alafu kwa sababu muonekano apita anajitambulisha kwa marafiki, huyu ndo mke wangu, huyu ndo nini, alafu ndani hamna kitu, hapo hamna kitu, sasa na hakuna tu.
Naam.
Tunaona wanaume wangapi leo walioa wanawake wazuri, lakini mwisho wa siku hakuna maendeleo yote walioyafanya. Mwisho wa siku huyo mwanamke kaja kuchukua na rafiki yake, ndio kawa ni mtu wake, na mwisho wa siku amebaki hivi hivi.
Naam.
Tunaona wanaume wangapi wamechukuliwa wake zao na marafiki zao.
Naam, swali zito.
Ni kweli, lakini Benjamin pia, manake wanaume wengi mnalewa sifa. Mnataka mkienda outing na wanaume wenzenyu mnasema kwamba nimepata kifaa. Sivyo ndivyo mnavyotuita.
Kitu.
Umepata eh?
Wajua kuna nitakupa
Lulu,
Kisu, nimepata kisu. Lakini yule kisu mwanaume bahati mbaya tu atoke aende msalani, yule mwanaume mwenzake kamtamani, hapo hapo ataombwa namba, atatoa, hapo hapo atakubaliana kwa vile yule rafiki yake watapanga. Hata kama mwanaume yule rafiki yake ana pesa waende Dubai, mwanaume anakuja kuambiwa, mbona mke wako kachukuliwa na mtu fulani? Hao visu, lakini humu kichwani hamna kitu.
Benjamin.
nilikuwa nasema hivi, tusiangalie kichwa peke yake, tuangalie moyo.
Lulu, ni kweli nataka nikitembea na mke wangu wanaume pia wapindue kichwa. Na wanaume mwache kuwa na wivu kama wanaume wengine wanapindua kichwa. Hata mimi huwa na encourage wanawake, usitoke nje ya nyumba na wanaume hawakuoni. Kama uonekani ukai poa.
Na kama umeolewa unataka uonekanwe na nani?
Rudi Yani ndio confirm nilichagua poa. Nikikuona na kuna mtu anakuona nitajishuku, kwani nilioa giza. Watu hawaoni. Yani sisemi utongoze ama uanze kuwa entertain, lakini nataka kuwafilisha. Wajua hata mimi niko, mimi ni mwanaume, yani kuna venye.
Chukua kisu.
Kwa hivyo si eti nikiona eti wanaume wamekuwa affected na urembo wa bibi yangu nafurahia, namwambia wame confirm.
Benjamin, hauoni kwamba huo ni ujinga?
Hiyo ni poa. Hiyo inakupatia self confidence. Hata wewe mwanamke usitembee tu unakaa kanyanya ama kakuku uonekani una effect. Hakikisha ukiingia uko na effect, uko na presence.
Kuna effect zaidi ya wewe ukiwa na bwanako?
Hata kama una ndio tukiwa na bwana, nasema urembo wako, urembo kama mwanamke ni kama taa. Hakikisha imewaka. Usizime tu ati kwa sababu unaogopa ukionekana umejifunika sijui kutoka wapi hadi wapi ama manguo kubwa hivi. Urembo ni jambo moja. Jambo la pili, Lulu, kunitimiliza ndio tumesema kuna huo urembo kisha kuna urafiki na mambo ya kimoyo kama uvumilivu. Tunapopitia nyakati za kungoja, tuna hela za kutosha, tunapambana, twalea, tunaendelea kukuza karia yetu, inachukua muda. Kuna haya mambo kama uvumilivu, wanaume wameyasahau kabisa. Jambo la mwisho Lulu, ambia wadada waache kufanya upasuaji, waongezee sehemu za mwili. Hakuna haja. Zile mapesa mingi tumia kukuza akili yako wewe. Tumia tu, usikae masaa matatu kwa kioo. Usivae.
Lakini kama wewe Benjamin unasema wataka watu wakipita waseme kitu hichi kifaa ama kisu hiki kinakata, na yeye hana umbile, si lazima akaliboreshe kiasi.
Cheza na urembo, cheza na maumbile yako. Maumbile yote yako sawa ukiyavalisha vizuri. Biblia inasema Rachel alikuwa na urembo mwingi kuliko Lea. Yakobo akapenda Rachel lakini akadanganywa akaoa Lea kwanza. Baadaye ule Rachel ingawa alikuwa na urembo mwingi, alikuwa na roho chafu, alikuwa mdanganyifu, ameiba miungu ya baba yake, amedanganyana, kisha akafa kabla hata afike pale kwa sababu ya uovu wake ule, ameiba miungu na nini na nini. Ule Lea aliyekuwa hana urembo mwingi ndiye aliishia kumpa watoto na wakaishi miaka mingi. Ni kusema
Sasa si umeshajijibu Benjamin?
sijajibu. Nazingatia nikisema baada ya urembo angalia moyo. Hiyo nilikuwa ya kusema angalia roho yake iwe safi, sio mdanganyifu. Lulu, nilikuwa nasema hivi, tumia urembo ulioumbwa nao. Usikunywe mercury, ubadilishe rangi. Tumia black beauty yako kama uko black, tumia yellow yellow yako kama uko yellow yellow, kama uko slim tumia hiyo, kama umembo hivi tumia ile, lakini usifanye mapasuaji ukaenda kupita kiasi.
Na Bi Msafwari, nitakwambia kitu kimoja, labda ni kuibie tu kuweza kumalizia, ni kwamba kuna wazee ukienda kuwapelekea mabinti, kama atakuambia wazee wangu nipeni ushauri, alafu uambie binti nampenda, lakini tabia, nakwambia mjukuu wangu tabia zaweza rekebishika, lakini urembo ukikataa umekataa.
Na
Kwa anasema leta mrembo tutarekebisha tabia, lakini usituletee tabia na kama hatuwezi kaa naye na tukajivunia. Unawaambiaje wazee kama, manake bado pia wanatizama kipindi na kila siku wanatuambia
Na nakwambia ni vizuri nani Rashid kumsoma mtu, acha vile mnavyoambiwa tabia zitafundishika. Kuna na wengine ambao waweza kumwona mrembo na kidogo amechizi, na si rahisi kujua kama amechizi, na ni mrembo sana, lakini ukiongea naye kidogo amechizi. Sasa yule anakaa naye atamuelewa, lakini mwanamume si rahisi kumuelewa kama amechizi. Kwa mfano, kuna msichana nilimwona mahali mrembo sana, sana mrembo sana. Sasa ameweka jiko makaa, analalamika, anajaribu kuwasha lile jiko lakini halifanyi nini, haliwaki.
Haliwa.
Sasa nikamwangalia kwa muda mrefu, alafu nikamwambia lakini hujaweka makaa. Akashtuka, oh, sijaweka. Wacha nikwambie kuna wengine warembo lakini ni machizi.
hiyo mambo madogo madogo mafunzana kwa nyumba,
Sasa ni mtu aombe Mwenyezi Mungu ampatie ubavu wake.
mambo ya makaa mafunzana tu, atazoea tu.
Ati
Kutoweka makaa unamfunza tu.
kuna mengine hayazoeleki baba, afadhali kwanza ja muhimu, hata afadhali ule urembo upungue, lakini akili iweko. Akili iweko.
Na kuna kwa sekunde moja pia Miriam, kuna dhana ambayo ipo na sisi wazazi unaambiwa ukioa mrembo mwapata watoto wazuri.
Muhimu sana akili.
Hiyo tuambiwa na wazazi wetu, hatudanganye, tunaambiwa kwamba tafuta mtu mzuri utengeze watoto wazuri.
Hii kipimo cha urembo ni nini?
Urembo si kile kitu ambacho ukiangalia unajua ndicho. Bora ndicho tu.
Ndicho
Mariam, unasemaje kwa hilo? Maanake wazee wanatupa ushauri huo pia kwamba oa, pia wanaume wanaambiwa tafuta mtanashati watoto wapendeze, tafuta mke mrembo mabinti wapendeze.
Bora ndicho. Kweli.
Unawaambiaje wazee? Maanake labda waweza kuwa wanatushauri vizuri ama wanatushauri vibaya.
Rashidi, hiyo mimi naweza nikasema hiyo ni dhana tu kwamba mama ukiwa mzuri, baba akiwa mzuri, watoto wanaweza kutoka vizuri. Hiyo ni dhana tu. Leo hii unaweza ukamwona mama Ni sura yake ya kawaida na baba ni sura yake ya kawaida, lakini ukaangalia wametoa watoto wazuri sana tena wanavutia. Hiyo ni dhana tu, lakini turejee katika mwanaume kuoa, aoe mwanamke kwamba ni mrembo, kwamba yeye jicho lake, unajua jicho Rashidi linavyoona. Kwa mfano mimi naweza nikasema namwangalia Benja, mi Benja nasema hanivutii, lakini mwanamke mwingine akamwangalia Benja akamwona anamvutia. Umeona? Kwa maana hiyo kila mtu ana jicho lake la kuona.
Kila shetani na mbuyu wake.
Na kuna mwingine unasema huyu mwanaume mfupi mimi simpendi, lakini kumbe kuna mwenzako anavutiwa na yule mwanaume na ufupi wake, kuna kitu amekiona. Kwa maana hiyo sasa kwamba anapoamua kuoa huyu na kuolewa na huyu, sio kwamba eti dhana kwamba ameoa mwanamke mbaya na ameolewa na mwanaume mbaya watakuja kupata watoto wabaya. No, hiyo ni dhana tu, lakini cha msingi yeye kama yeye moyo wake umeridhia kumuoa nani ama kuolewa na nani, na mwisho wa siku kwamba unakuja, kwa sababu moyo ukisharidhia Rashid, mwanaume yule unavyotaka wewe unaweza ukamtengeneza, na mwanaume anavyotaka kumtengeneza mwanamke ana uwezo wa kumtengeneza, lakini kikubwa kwamba ni masikilizano baina ya mwanamke na
Na mwanaume.
Na mwanamume sisemi kitu.
mwanaume ili kwenda pamoja.
Na
Naam, shukran sana Miriam. Nadhani Miriam ameshamaliza.
amemaliza, amezungumza yake, Benjamin yake, BI Msafwari yake. Nafikiri ni mjadala ambao ni mpana, lakini kwa
Unajua unaweza kuwa mzuri kwangu lakini kwa mtu mwingine.
kila mtu na uzuri wake.
Kwa hivyo hakuna.
Kila mtu na uzuri wake. Tunapokuwa tunakwenda kutafuta wake wa kuoa, tuangalie tunaangalia, lakini tuangalie maadili na vitu vingine pia tusivisahau.
Ay, naarifiwa kwamba muda umetupa kisogo kwa hivi sasa. Nasema shukran sana mtazamaji kwa muda wako. Tukutane wikendi ijayo Maulana atakaporidhia. Kwa heri.